Naweza ingia TikTok, we'll go look at the recordings.
Ah, okay.
You
Okay,
don't owe the world an explanation.
what did I expose?
You don't owe TikTok an explanation.
What did I expose about? Sasa, what did I expose about? Niambie.
And naweza ingia TikTok, we'll go look at the recordings.
Ah, okay, what did I, ndio nakwambia, what did I expose?
Vitu ulikuwa unasema about Liz. Oh, ukisema ati yo, unataka kuacha Liz, huwezi kaa na msichana mwenye kinambi yake muonekana mpaka na watu wa kibanda huku nje. Ukifikiria vizuri, is that a good thing to say online?
So, okay. Wewe biashara yako kukaa kwangu na Liz, biashara yako inaingilia wapi?
Like, you didn't have to talk about that, Collins. You didn't have to go online and talk about her.
Okay, now that I went online.
Wewe ni bwana yake, you should protect her.
Okay, what is the mode of production?
Hata kama umekasirika, it's okay, people act out of anger, but that was not the right thing to do.
Maybe unajua sijajua you have such kind of reasoning, Nikki. Sijajua because hauelewi.
No, mimi si such kind of reasoning, Kolo. Going online was not the right thing to do.
Wewe kuna kitu hauelewi kabisa. Na fungua akili unieleze mara ya mwisho. TikTok does not run the way you think by word of mouth.
And you don't owe, mimi nakwambia, you don't owe TikTok any explanation.
Ah, you what was it for, by the way? So take it as you want. Next.
Mi sikupenda. I didn't like the way you went online to address.
That is none of my business. Me, once I do something, I know why I'm doing it.
It is the way that's none of my business.
The way you take it is none of Number two, you know, nani, Hawk.
Liz is also my business, Kolo. Liz is my business.
You understand absolutely nothing when it comes to this issue. Okay, wewe enda tu online comment vibaya because you don't know what is happening. Number one, Liz alikosa nini akaanza kuanika kume yake kwa kamera? That one you should be asking me in the first place.
Liz alikosa nini akaenda kujianika kwa kamera?
Number two,
You tell me.
the issue I was explaining on TikTok was one, creating awareness.
For what?
For me and my own senses.
Exactly. You are selfish, Kolo. You are selfish.
So be it, man.
You are selfish.
So be it.
Haujali Liz. At no point, Liz, were you okay?
You say
Wewe ulisikia vizuri? Sema, did you feel good uko online kila mtu anaongelea Liz, Liz, Liz?
you are not wise. You both of you, you need what you do.
Haina shida. I'm okay being called a kid.
It is called disaster mitigation.
No, hakuna hapo disaster mitigation, Collins.
Unajua vizuri, this is coming to happen. Now, okay, what did I expose about you?
Well, kama huyo mtu alicause, at the end of the day zilienda online, but hazikuwa zitoke from you. You
Okay,
don't owe the world an explanation.
what did I expose?
You don't owe TikTok an explanation.
What did I expose about? Sasa, what did I expose about? Niambie.
And naweza ingia TikTok, we'll go look at the recordings.
Ah, okay, what did I, ndio nakwambia, what did I
Vitu ulikuwa unasema about Liz. Oh, ukisema ati yo, unataka kuacha Liz, huwezi kaa na msichana mwenye kinambi yake muonekana mpaka na watu wa kibanda huku nje. Ukifikiria vizuri, is that a good thing to say online?
So, okay, wewe biashara yako kukaa kwangu na Liz, biashara yako inaingilia wapi?
Like, you didn't have to talk about that, Collins. You didn't have to go online and talk about her.
Okay, now that I went online.
Wewe ni bwana yake, you should protect her.
Okay, what is the mode of production?
Hata kama umekasirika, it's okay, people act out of anger, but that was not the right thing to do.
Maybe, unajua sijajua, you have such kind of reasoning, Nikki. Sijajua because hauelewi.
No, mimi si such kind of reasoning, Kolo. Going online was not the right thing to do.
Wewe kuna kitu hauelewi kabisa. Na fungua akili unieleze mara ya mwisho. TikTok does not run the way you think by word of mouth.
And you don't owe, mimi nakwambia, you don't owe TikTok any explanation.
Ah.
You don't. You don't owe TikTok any explanation.
No, okay. Okay, listen, listen, listen.
When you don't take advices from them, it should be a two-way traffic.
Listen. Now listen.
You don't owe them anything.
Now listen, now listen. Answer. News zimeenda nje. It is not a news. It is imeenda nje. She remains silent, I remain silent. What is that?
Guys don't owe anybody.
Hey, Nikki, you are not, wewe maybe to wait Facebook. Ah, yeah, you absolutely understand nothing.
Like Collins, hata kama ungeenda kuongea, you should protect her.
Why how many times have I protected Liz?
You should protect her.
Because you don't understand. Because wewe unajua nothing. Which maybe you know what she told you.
Then make me understand. Maybe ananidanganya, because if I side with her, it's because of whatever she told me.
Mimi sitaki kujua you guys whatever you share. Hakuna mtu atani mimi bora tu I know that a learned person will sit down and say, anyway, this was a very wise move. Full stop.
It was not a wise. I mean, I won't side with you, Collins, at this point. I am not.
Who is Who is paying for Ai, bwana.
I am not. It was not a wise thing to do.
That make
Guys, huo ni bwana ya mtu. Tuendelee. Huo ni tuendelee. Huo ni tuendelee. Huo ni bwana yako. Imagine huo ni bwana yako umeoleka naye kwa nyumba mko naye. You are married to this nugu. This ngiri here is your husband.
You be honest with your friends. Hawa ni watu kupeleka maneno. Kesho utawasikia wakipanda kwa line. Ah, hata mimi najua, hata mimi najua. Lisa na shilingi hivi. Hakuna kitu anakusaidia. There is no these people looking for either fame, they are looking for a stupid attention with lies and propaganda.
Unlike you, I don't look for fame and stupid attention.
You are telling them nyamaza kidogo. You are telling them wewe ulienda kudanganya huyu. Huyu naye amekuwa serious.
Nilimdanganya nini Collo?
Ulimdanganya aje? Sijui kuna pesa mwenyewe uliomba pesa. And wewe.
Pesa gani? Si nilimwambia tu vizuri.
Okay, uliniomba pesa gani this time?
Pesa ya kuhusu pesa ya nini? Ya kufanyia ni like.
Nini
Pesa nilikuomba mara mingi. Sasa ni pesa ya nini nilikuomba? Nikwambie nilikuomba pesa ya nini?
Nini go. Endelea kumdanganya. Endelea kumdanganya. Endelea because you lie a lot. Online people, nyamaza kidogo.
But Collo, si ni kweli hiyo story ya biashara nilikuwa nimekwambia mara mingi. Leo sio ukaniambia ati
Somebody, hold on, somebody can hate Collo, okay? Somebody can hate Collo for a pure
Unaona vile hataki aongee.
malicious information.
But Collo, hiyo story ya hii biashara si kwa sababu nilikwambianga.
Okay, you want a business.
Eh.
Nikakwambia.
Si ati tulikuwa na biashara. Nikakwambia kwa nikwambianga unipeange profit kidogo.
Okay. This issue of business. Okay, so it is about the business.
Ukakataanga. No, it's not about the business. Sasa ulikuwa unataka tulikuwa nataka kufanya. Mimi nilikuwa nataka kufungua biashara ama kufanya kitu yoyote na
Sasa, okay. Hiyo kitu ulikuwa unataka kufanya. Kuna siku moja niweka chini hapa we can discuss. This and this and this happened. Before going to lie to this one. This was the people taking information to Boscan. Hata Boscan anajua. Watu kama hawa Tale sijui nani nani. Yesterday nilikuwa nakuuliza wewe unaenda kufanya watani.
Sasa ni nini? What has happened? Ni mimi nimepigiwa. Koma, watu wenye wananipigia wanikome.
Nikupea kichwa tena Boscan hautaamini.
Boscan ni nani?
Hautaamini. So hiyo ujanja unafikiria niko nayo.
nani aongeange na boss?
Boscan.
Nyamaza, that is what you keep saying.
Oh.
You know nothing and is that hizi vitu za TikTok ni wachie. Sawa, wachie. Hakuna mtu is willing to help you. Number two, TikTokers are just mouth. Chai za ni chai left and center. Ndio kwingine. Nani ambaye saidiwa TikTok ya maana? Unless ukufiwe ama uko hospitali umenyongwa.
Ngojeni, nataka kuambia kitu. Mnaona hapa kwa hii recording Collo anasema ati marafiki hawa ni walienda kwa Boscan kupeleka ati screenshots za marafiki za Liz kwa Boscan. Yeye sasa anasema hivyo kwa recording hapa kwake, lakini huku nje anapatia Boscan information ati mimi nilienda kutuma mtu. Unamwona vile ako very manipulative this idiot. Lakini pale kwake anasema eti ni Boscan ndiye alikuwa amepewa information. Unaona? Mumemsikia? Kichwa pomblo.
I know man, me I am very smart. Me hakuna kitu sijuangi. Me hakuna kitu sijuangi. Nini tu mimi sipendangi kuenda unadanganya Niki. Niki akuja hapa na hasira za takataka.
Sikumdanganya na live ukisema hizo vitu. Mimi sikuwa nimemwambia hata before uende live. Wewe ndio ulivyoona live ukuja akanipigia.
Sasa okay, yeye hata yeye sasa hata akirudi kwa hiyo live, hata afungue live yake, arekodi vitu tumeongea hapa ile play kwa live. What will change? What will change? Niki, what will change? Mnafikiria mnaonaga hii mimi ni matapeli. Mnaonaga mimi ni mtu mwingine pana sana, si ndio? It is about vitu zingine tunaongea in person. These are dying ya pesa za pesa. We've been living good. You be honest.
Ati mnafikirianga mimi ni matako yenu guys.
You be honest with your friends. Hawa ni watu wa kupeleka maneno.
Huyo ni boyfriend yake.
Kesho
Imagine bwana wako anaongea akisema eti unafikiria we ni matako. That is your husband talking, guys.
She remains silent, I remain silent.
Is that?
You know, like you know, guys don't owe anybody.
Niki you are not wewe maybe tuongee Facebook. Ai,
Fumbled.
What?
You also fumbled. Venye ulifanyia Liz, Liz akaenda kwenye alienda, you brought another lady, you fumbled. Liz, ulisikia vizuri, were you happy?
Don't even Unaona sasa mmekaa.
No. The impact you feel is the same huyu msichana alisikia. Liz, you were happy? Liz, nataka uongee at least, nataka uongee, I'm really bad.
TikTok arguments.
Si TikTok arguments. Liz used to come to my place. Ulikuwa unasikia vizuri at that point?
Shauri yako.
She was not happy. Did you, wewe uliconsider her? Niambie siku moja yenye ulikaa chini ukaconsider, siku moja yenye ulikaa chini ukaconsider you providing whatever she needs. Hiyo sio maisha, Collins. There is life beyond that.
Enda, si kuna bibi.
There is life beyond that.
Yeye mwetu.
Please. Chakula hapa, kupoa chakula ama kuprovidiwa nguo.
Ndio nakwambia.
Oh, imerudia.
That is not
Poleni, poleni. Imerudia, ngojeni niangalie. Unajua kuna zingine. Wacha niangalie vizuri vile mpandiki. All my enemies are suffering. All the plans go scatter kata. Wait, kama nimerudia mahali mtaniambia, ngojeni.
To ask me mbona ni Okay. Niki, wewe hujui TikTok, maybe you don't
I think that one nimeweka. Enemy, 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 ngojeni.
Remain silent, I remain silent. What is that?
You know, like you know, guys don't owe anybody. Owe anybody. Fumbled.
What?
You also fumbled. Venye ulifanyia Liz, Liz akaenda kwenye alienda, you brought another lady.
Ngojeni.
Nje. She remains silent, I remain silent. A very wise move. Full stop.
It was not a
Okay, ngoja hiyo ingine na download sasa. Huko ngojeni, sikizeni, waja, ngojeni, sikizeni, waja, ngojeni, sikizeni, waja, ngojeni. Oh, ziko video nne. Oh, yeah, si tumechezesha nne guys. Ngojeni turudieni tena hapo turudie mahali hapa. Let us go back to basics. Muone mwanaume mwenye huyu bwana yenu mwenye mnampenda. Ngojeni kwanza. Switi wenu kwa wenye walikuwa wako switi, tuko hapa na nini yake, chai yake ingine, chai tamu sana. Ndio huyo switi wenu Collo akitongoza huyo huyo msichana mwenye ako kwa hiyo recording akiwa record, mnamwona anamwambia, before nianze kuongea, nimewekea tu, mnasoma hii kitu poa, nimetoa stick. Anamwandikia, wacha nisome in Collo's voice. Unasema ati hatuwezi patana tu privately we talk, na hata you kiss me for the first time. How I wish you could be reading from the same page with me. A war. Yeah, sounds great. Hapa ni Collo anaambia huyu msichana wakutane, amkiss hata kidogo. Acha tuangalie part ingine ya screenshot. Ehe. Hakirudisheni comments. Hapa huyu Nicolo anasema mimi nilikuwa nakutaka shauri zake. Mimi bora peace of mind. Nimepewa basi. All kodi maturity. Collo alikuwa amechoka na immaturity, alikuwa anataka peace of mind, anataka kiss na anataka rough best friend wa Liz hapa. Umesikia? Yeah, this is called, this is the Collins mwenye anajifanya hapo ati is interested in fixing his marriage.
Na msisahau Collo alilala na mfanyikazi wake wa nyumba, Collo wake wa nyumba. Collo alilala na mfanyikazi wa nyumba, guys. Alilala na mfanyikazi wa nyumba mpaka Liz akapiga mfanyikazi. Yes, Liz alifungia Collo kwa bedroom akaenda kucharaza mfanyikazi proper. Mnasikia? Huyu kichwa pomblo mnamuona hapa. Alafu mjue siku ya birthday yake cousin ya Liz, cousin ya Liz, cousin ya Liz. Acha niwekee hapa. Yes, si ni malaya, kwani ni kesho tujifanye kwa nini? Alilala na cousin ya Liz. Yes, alilala naye. Unaona hapa? Liz akituma message kwa best friend wake akisema, Liz ndio huyu huyu wa black hapa, akisema muulize anatakaje sasa, si twende. Unaona? Juu mimi sahii nasikia ni kutoroka niende mbali. Huyu ni Liz. Yeye ajali watu. Did he think about me when he slept with my blood cousin? Unasikia? Huyu ni Liz. Umesikia? Yes, Collins. Yeah, Collins alilala na cousin ya nani? Blood cousin, by the way, guys. Alilala naye. Na after kulala na cousin, wacheni niwaambie, Liz pia sio mchache. Mtu asiwaambie ati Liz ni mchache. Liz alienda kwa huyo cousin yake. Liz alipiga cousin kichapo cha umbwa. Alipatia cousin kichapo cha umbwa. After kupatia cousin kichapo cha umbwa, Liz alirudi akazaba Collo makofi. Pa, pa, pa. Makofi. Collo alipata makofi. Akamalizia hapo, akachukua simu ya Collo. Akachukua pesa kutoka kwa simu ya Collo akajitumia 80,000, guys. Umesikia? Msione Liz hivyo. So there is hope. There is hope for us. She will live. Liz alizaba Collo makofi, guys. Unaona? Akachukua hiyo 80,000 akatoka akaenda zake for some time. So Liz has left before. Wenye wanasema haezi toka, Liz anaweza toka. And let me tell you guys, hii situation ya Collo na Liz si eti mtu anaanza kuongea ati tunaharibu marriage ya mtu ama nini. Hapana, it is about things that are happening to so many other women on this platform. There are so many Liz on this platform today. Wengi wamekwama, wameshindwa kutoka, sitting in a situation yenye hawawezi wakatoka. Unaona, yani ni kama cycle. Na Collins ni mtu mwenye ako very violent na anajifanya pia ni mwerevu sana. Anajiona yani ni kama, unajua the way he presents himself kwa maisha ya Liz, anajipresent kama savior wake. Like is this savior that Liz needs. But let me tell you, he is very wrong. Tuko hapa guys, mtaona Liz akitoka na Liz ataolewa tu na mtu wa TikTok hapa. Wacha nichekeshe. Mnasema ati Kate aliaibisha Peter Kioi. Peter Kioi. Mtu mwenye atakuja kupea Collo achizike kwa hii platform Ni Liz. I am telling you guys, the way that this man has worked hard kumharibia na kumharibia jina, that is the same way he has given her exposure na amempatia visibility. I am telling you, it shall come to pass. Liz is going to get married to someone from TikTok here. Mutaiona na macho yenu. Nimewaambia hapa. And she will rub it in his face. Because I believe she's a good woman. Yes. She will rub it in his face. So sahi, wacha let him enjoy the Ole Sereni kujifanya na kufunika. But what I know, na nimesema, Liz atatoka na atatoka na ile madharau yenye Collins hata waileta face yake hata kwa TikTok, aibu itampiga. Unasikia? That is what will happen. Atamtoka. Hii madharau yote atamtoka. Yeah. Na mkae mkikumbuka, nimeambiwa Collins anahesabu mpaka nyanya zikibaki kwa fridge. Anahesabu nyanya, anahesabu kitunguu, anahesabu kila kitu mpaka machungwa, kila kitu yenye inaweza hesabika mpaka slices za mkate. Ati anahesabu slices za mkate, ati alikuwa anauliza Liz ati mkate, hii mkate kubwa iko na slices ngapi? Si zinakuanga 21. Guys, mnani anahesabu slices za mkate guys? Eh? Kwani mkate inakuanga na 21 slices mpaka Kola anajua? Imagine a man that counts the slices of bread in your home, in your house, in your fridge. Ati fridge imejaa. Hakuna kitu nahitaji, the fridge is full. Ati amejua mpaka kama fridge imejaa. Eh? Kolo, mimi sijali matusi yako. Mimi I am continuing the campaign against wanaume wenye wako abusive kama wewe. Ukinitusi naleta recording, ukinitusi naleta video, ukinitusi naleta screenshot. Hivyo ndo vile tutakuwa tunapambana hapa. Every time unani mention my name, naleta screenshot hapa. Na nimechukua time yangu nikatafuta mpaka mfanyikazi mwenye ulilala naye. Yes. That's how busy I've been. Yes, atakuja hapa aseme story vile kwanza ameniambia ulimshika by force. Yes. Hivyo ndo vile mi nataka kudeal na wewe hapa kwa hii platform. Mi sita deal na wewe na story ati sijui nakwambia hey, ati Collins fanya no, mimi Collins fanya no, mimi ndio naleta hapa. Sawa? Wewe story yako inahitaji visibility ile proper, because unajifanya ati wewe uko smart na hakuna kitu uko smart nayo. My friend, I'll teach you a thing or two. Unasikia? We endelea kupiga kelele ukisema ati oh, bwana Dara. Mimi sina bwana wewe Collins. Sahii ndio ninatafuta bwana. Nilikuwa natomba sahii mwanaume mwingine. Ndio na hope nitapata bwana sasa. Otherwise I'm a single lady. So wewe unahitajia mtu mwenye alishakufa maiti ati nifanyie nini? Wacha kunishusha bei, umesikia? Mimi ninatombana na watu wenye wako wazima. Siwezi enda kutafuta maiti anitombe wewe, unikome. Respect yourself. Mimi sahii natombana na watu wenye wanaume na nani natomba sahii. Patrick tu, hao ndio unafaa kuwa nini? Kuwatusi. Uwatafute uwatusi. Sasa wewe unataka kutusi maiti na mimi sina uhusiano na maiti. What's wrong with you? Kwani hata matusi hujui? Uko ufala mpaka hujui kutusi, hujui matusi. Ha? JB, thank you, love you. Asante. So hao ndio wanaume unafaa kutafuta unitusi nao. And I'm hoping out of these three I can get one to marry me.
The economy is bad. If I don't have a partner, I cannot balance. I need someone to help me balance the finances. That's the only reason I would get married. I'm not getting married at SG for love. Please, I got love from home. My parents who had love. Eh? Na nikapata pia love kutoka kwa ule mwanaume mwenye aliniacha na short ya green kwa stage. Nani? Jacob, Jaginini, Janyabondoni. That man that I truly loved with all my heart. Huyo. Akaniwacha na short ya green kwa stage. Huyo mwanaume haki siku yenye nitamuona hapa TikTok guy. Ngoja tu. Hapo I experienced true love at that time. And then I also was married for 19 years. Collins, Mimi, I have experienced the beauty of love. I was married to a man that loved me, adored me, like would die for me, would walk to the moon and back for me. Mimi, I know the beauty of love and the beauty of being loved. Unasikia? So hizi vitu zenye siku hizi ndio unataka kuexperience. Mimi have experienced love and the beauty of it. I did for 19 freaking fucking years. Unasikia? Umesikia? Eh?